Kwa kuangalia nchi za jirani ambazo zinafanana na sisi kisiasa, kifumo wa sheria, kiuchumi na kijamii kabisa. Kwa hiyo tuliangalia nchi kama Kenya, Uganda, Malawi, Zambia, na kwenye muktadha huu Zanzibar tunaita ni nchi kwa sababu kwenye mfumo wa kijinai Zanzibar ina mfumo wake tofauti wa sheria. Kwa hiyo tulifanya ulinganifu kwa kuangalia hizi nchi ambazo sio kwa na makosa gani yasiyokuwa na dhamana na namna gani hizo nchi zinaendesha kesi zake kwenye kesi ambazo makosa yanayosemekana hayana dhamana. Kwa muda mrefu tumekuwa na kilio nchini Tanzania. Kwa mfano tumesikia rais marehemu John Pombe Magufuli alilalamika sana kusema wasiokuwa na dhamana, mrundikano magerezani. Tumesikia jaji mkuu Profesa Juma naye analalamika. Tumesikia wabunge wanapiga kelele, wananchi, wadau wote wanalalamika kuhusu makosa yasiyokuwa na dhamana, na imefika sehemu sasa mfumo wa kijinai unakuwa ni wa dhihaka, kwa sababu wanaona kama vile mfumo hauna misingi ya haki za binadamu. Kwa hiyo tukaangalia makosa yasiyokuwa na dhamana Tanzania na tukaangalia katika hizo nchi. Sasa tulichokipata ni kwamba tumeona nchi zetu, nchi za wenzetu na nchi jirani zimekuwa na mfumo ambao makosa ambayo yanafanana na haya kwetu tunasema hayana dhamana, lakini anayeamua makosa hayana dhamana ni mahakama. Mfano Kenya, Uganda, Malawi, Zanzibar, kwamba unaposhtakiwa kosa linalosemekana halina dhamana, ambao kwetu halina dhamana, yule anayeshtakiwa ana nafasi ya kuomba mahakama impatie dhamana, na nchi nyingi zimeonyesha kwamba mahakama kuu ndio mamlaka yenye kutoa dhamana. Kwa hiyo ndio maana si hapo wenzetu kuna kitu bail hearing ya kusikiliza dhamana. Kwa hiyo anayeshtakiwa kosa linalosemekana halina dhamana ana uwezo wa kwenda kuomba mahakama impe dhamana. Kwa hiyo sio mwendesha mashtaka, sio DPP, mkurugenzi wa makosa ya jinai hapa kwetu, ambaye anaamua. Hapana, yeye alete hoja zinazosema mtu asipewe dhamana, na yule anayeshtakiwa aseme kwa nini apewe dhamana. Kwa hiyo mwisho wa siku mahakama ndio inaamua apewe dhamana. Na tukaona mfano mzuri sana ambao uliona Uganda na Zanzibar, kwamba hata ukinyimwa dhamana sio mwisho wa safari, kwamba inatoa ukomo. Mfano, kweli hoja zimekuja, umenyimwa dhamana, mwaka umeisha, siku 360 zimeisha, kesi haijaanza kusikilizwa, mahakama inakupa dhamana automatically. Kwa hiyo inatoa ukomo. Ndio maana hapa kwetu tunaona makosa ni mengi yasiyokuwa na dhamana, halafu mtu anakaa ndani muda mrefu bila dhamana. Ina maana tungeweka walau hata ukomo tu kwamba mtu aliyenyimwa dhamana akikaa miaka 2, mwaka mmoja, siku 120 mahakamani, siku 60 na shauri haijaanza kusikilizwa, basi apewe dhamana. Kwa hiyo ni mfano mzuri tumeuona, na inawezekana Zanzibar, inawezekana Uganda na inawezekana kwa nchi za jirani. Lakini pia tukawa na kasoro nyingine. Sheria zetu hazipati harmonious interpretation, yani tafsiri ya kufanana. Hapa kwenye kesi ya Jeremia Mtobesya ilisema kifungu kilicho kinampa mamlaka mkurugenzi wa mwendesha mashtaka kumnyima dhamana mtu kwa kusema tu mtu asipewe dhamana, kipo kwenye sheria ya uhujumu uchumi, kwenye sheria ya usalama wa taifa. Kwa hiyo unakuta kwenye sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura namba 20 ina hauruhusi DPP haruhusiwi kuweka certificate ya denial of bail, yani haruhusiwi kukatalia dhamana kwa kiapo. Lakini unakuta hizi sheria nyingine bado zinaruhusu na mahakama bado zinapokea, ila kuchukua ile harmonious interpretation au tafsiri ya kufanana, kwamba kama mahakama ilishasema kwamba kifungu hiki kinakiuka katiba, kinakiuka misingi ya mtu kuhesabika hana hatia mpaka apatikane vinginevyo, au misingi ya mtu kuwa huru, ina maana ingetakiwa na hivi vifungu vitumike hivyo. Kwa hiyo shida tulionayo sio makosa yasiyokuwa na dhamana, bali ni safeguard, yani namna gani kuweka mipaka. Wenzetu wameweka mipaka kwamba kosa hili halina dhamana, ndio halina automatic bail, yani dhamana moja kwa moja, lakini anayeamua mtu asipewe dhamana ni nani? Ni mahakama, na kuna ukomo. Hata mtu akinyimwa dhamana, mtu haruhusiwi kukaa ndani muda mrefu kwa kosa ambalo hajathibitika vinginevyo.